14 wameripotiwa kufariki dunia baada ya basi waliokuwa wakisafiria kutoka Garisa kugonga lori lililokuwa limeegeshwa katikati ya barabara kuu ya Garisa kuja Nairobi kwenye eneo la Matuu huko Machakos.
Basi hilo la kampuni ya Madina la abiria 52 lilikuwa limetoka Garisa jana usiku na kugonga lori mwendo wa saa 10:30 asubuhi ya leo. Kamanda wa polisi wa Yatta Njoroge Karanja amekashifu dereva wa lori hilo kwa kutoweka ishara barabarani kuonyesha kuwa lori lilikuwa limeharibika.
But we are told by our officers that it stalled this morning. A few minutes to the accident, that's the time the lorry had a breakdown, a mechanical breakdown.
Watu zaidi ya 27 wamepata majeraha na kulazwa katika hospitali ya Matuu Level 4, baadhi yao wakitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani huku wengine wakikimbizwa katika hospitali kuu ya Kenyatta. Wanne wamesalia kwenye hospitali ya Matuu. Baadhi ya majeruhi wanakisia kuwa basi hilo lilikuwa likiendeshwa kwa mwendo wa kasi.
Nimeconfused. Nimeona tu marafiki yangu naitwa Hussein na akuwa mimi nimeconfuse, amenishika mkono, nimetoa hapo kwa gari.
Hii ndiyo ajali ya hivi punde kutokea na kuwaua watu wengi sana. Ni hapo jana tu ambapo matatu moja liligongana na lori na kuwaua watu watatu na kuwajeruhi wengine kwenye soko la Masimba, barabara kuu ya Nairobi Mombasa. Juma lililopita matatu ya abiria 11 liligonga lori na kuwaua abiria wote pamoja na mama aliyekuwa akifagia kando ya barabara. Swali ni je, kuna nini barabarani huku ajali zote zikitokea usiku kabla ya jogoo kuwika? Noel Munguti, Runinga ya Citizen.